Ah, Dixon.
Bro, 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 ni aye man.
Poa sana kaka, eh.
Tranquille man, tranquille.
Unakaza?
Kaza kabisa, niko bien.
Unajisikia kukua fisi ene?
Bon, butamu.
Hakuna sona wazaka naongi kwa na grand frère nini?
Tani wapiti.
Ah.
Sema inakuwa kae na mingi kwa na grand frère kubwa kumia.
Nini ilikuwa tumawaze vile?
Nikawa zaka tu tuseme ai ndio inaweza kuwa. Kwa pena tu ni kuwa na experiment, ni experimente kwa muloko inakuwa kae.
We ma experimentation yako ya idées zilikuwa ndalo. Leo sasa uliwaza hata siku moja ningekuwa momi ningekuwa.
Ile ndio isiawa sasa maisha yangu. Depuis na kwa petit, hata niseme tu mimi naogopaka kukuwa momi bro.
Unaona ya nguvu?
Bro, mimi naonaka kitu nilikuwa gopesha ningali mtoto kwa momi. Nilikuwa nasikia ase mtu sana zalana tesekaka.
Una kitu mimi napenda na viju, kitu ya uiexperimente. Hauipupi yake na unaona ile huko mwao kwa njoo ya bien. Juu na kama mwanamke nabo ukimwambia kukua mwanaume na anasema responsabilité wanaume wanakuwa nao, acha nibaki mimi mwanamke hivi.
No, mimi ndio nilikuwa niogopeshaka.
Donc kila mtu anakuwa kake tu bien na côté ikwamo.
Nilikuwa sema kale wapitia sema anasema sema mtu sana mwanamke sana zalaka. Sina luma sema mie muzmaki asintie mwili.
Mais asele inakuwa kitu mwa terrible. Asele inakuwa terrible, terrible, terrible.
Mais ile souffrance sasa unaona ke imonde nao Mungu tu anaiza alipanga vitu yake. Ile souffrance tena ndio plus souffrance plus amour tena unapenda ule mtoto.
Plus inaletaka ile unakuwa ile solidarité mwa hivi ya mapenzi yenye unakuta kuko affection.
He, yeli. Na usha remarquer mtu mulipitana na mateso mnakuwa proche sana.
Inakuwa vile.
Pira hata mulipita na ma circonstance mwaza mubaya. Ula anakuwa sa ndugu yako kabisa.
Juu na huyu tulitoka naye mbali.
Wala hata ma film soro na watu walipita ma vitu mwa hivi
Nakia kutana ke ile na njoo inafanya kunakuwa ile banaita nini ile kosa kisi kaboro moyo hivi yenye inabatia mpaka unakutana huyu ni mtu mwenye anapasha hata defend.
bond. No. Ndio. Maana sacrifice hata juu ya upira yangu.
Ndio inakuwa vile. Mimi je pense que na vino iko vile plus uko na panda plus uko napitia ma experience, unakuwa na ma experience, ma difficulté, ma échec zile ndio zinakuwa ziko na déterminer utakuwa fort wa ni donc inakufanyaka ile kukuwako fort yule iko déterminé na hiyo ma épreuve zolipitia chini.
Oui. Voilà.
Sasa napitia ile ma épreuve yote ti na kia kupatia ile unakia kukutana ki voilà leo kani niko hivi ni juu ya hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio nakutanaka si ndio nakutana hata ndio nakutana hata murafiki wanakwambiaka ke ule rafiki mzuri ni ule mwanayuaka ke sacrifice chaque fois yako tupaka kwa sacrifice nini mais ila hata kukudefendre rafiki yako ashaka kudefendre au ashaka pale ma moment difficile.
Ndio les mots, l'expérience rend sage.
Kwanza kile uliniambia mu episode ilipita ile yenye mwanzako uko ndani basi huyu tu anatenda una sacrifice phone yako ukiwa mpatie lari.
Ndio.
Ataka ni franga atakia kurudishia bro, kule kesho mtu angalie bila sio nilirudishana ilikuwa ndio angalia kala kama utipa alifanya hivi hakuwazaka kwanza pale kile franga nikipata ndikosa makavezo bro atakia hata kuzia hata gari anakia kuzia hata phone nyingine ya danger nakupatia nakwambia.
Toke kwanza. Ndio. Mais nisikudanganye bro, ma hii monde iko kwa double tranche. Unaweza kitu kizuri alikufanyizia kabisa na santé niko mpe mdette morale, reconnaissance. Hata kama kuitisha na huna nao besoin, mais aussi kwa bale wanatendea mema bro, anakuonyesha ingratitude.
Oui, normal.
Moi j'en ai
Kona sana gratuit nikumbusha ko ndakutumia ile video alitumia ile episode yetu moja hivi aliko aliipenda graph ile tulianza nyoka ni nyoka.
yeah. Panguza makamasi takuluma.
Sasa nagusia pale kwa gratitude ndakutumia kale ka video.
Eh bro, ingratitude mon frère.
Inakuwa vile ndio maana wanasema tenda mema enda zako.
Mimi niko na tipe mwenye nishatosha gale kwa ile kwa donc kwa kama namsaidia atoke shata nirudishia bro. Basi anirudishia. Mtu mwe ulitosha mgale bro, unamwona bien iko na la mais hakulipe bro. Unasema asa hii nini sasa tuko upire vya hii sasa hii.
Inakuwa vile.
Yeah.
Na kwa mwingine ukishaita discuter yako sana kuuliza mbona ulibifaa wewe peke basi nilikulomba hata.
Bro, uone wa mtu unasaidia anakuambia vi basi nilikuforce unisaidie.
Unekala unasema voilà. Unasema mimi natoka yuma kweli. Make
Mimi niko Babylon. Mi babisi mwa hii dossier na mimi ndo nikusaidia.
buiwai.
Unajitumatuma, unakia jifaa mtu mzuri.
Bon, wanasema aseme la vengeance faut kuyatia Mungu. Ndo anaya manière meilleure moyen atamuferaka regretter wenye alifaka.
Kwa mtu mwingine anakwambia bongo vengeance ni hapa hapa, ndakulipisha kisasi kona
Sur un plat chaud.
ndakuservir. Si hapa hapa twende, hatufiki hata mbinguni.
So unanima tapatana na we mudesert, we na kijumba, mi na mai.
Ah, mais ingratitude, ah, hata tuiseme hakuna.
Dia mubaya man, dia mubaya. Nisha rendre compte que ingratitude tushaiongelea sana maivu.
Na hakuna yenye nezi itamusha, ni kitu tu mwa ya fo ya fo ya fo. Sasa ile nakwambia ile yenye miko mashana mbia vile ile basi nilikutuma, si ulijifanya tu wewe peke.
Bon, ninalumaka man.
Mbona sasa nilo monte sasa ilikuwa deni hapo, mimi nizano nasaidia, mimi sikukutuma hata maana bo maana ukunisa bo anakufanya sasa wewe tena njoo ujikutana kwa coupable. Anakwambia mbo maana kunisaidia sasa, maana sasa wewe ulikia sasa tu unataka nata avantage na probleme nilikuwa mwayo. Juu sasa mimi comprendre, unasema ulinisaidia, kumbe lako kunisaidia, kumbe ungeniacha tu. Juu unanitesa tu tena sai. Bro, anaifa probleme mpaka unakutana ki Unekala mpaka unasema mbona sasa mara minyo nilifanya.
Mi mtu avile namfatu. Hii ni maisha.
Ah.
Sasa hii unaniona kwa kikwazo. Burafiki habutaisha. Tutaendelea. Mais tutapatana tena musi bro. Mpaka ule tipe walifanzia vile nilikuwa sema mie nikikupata hivi wanataka kulumiza. Wanasema nipane 50 francs bakwaje. Sitaipanaka. Bro, nilisikia kikwazo moya. Bon, saa hii mwa hii episode mimi nasema mimi na reconcilie, mimi namhurumia.
Mais l'époque, le temps.
Mais ile époque bro, nishamhurumia, vishapita, nishakuwa Mkristo. Mais ile époque bro, hapana.
Ile sa boro ilikuwa ngali moto moto.
Nilikuwa sema nini vraiment?
Fobo. Fobo.
Ni faux boro man, faux boro.
Ata moviko tu vile ozaksi devant nos parents, devant ile kitu najiassocier kwa kila kitu, kila tu mtu asha ku venir en aide d'une façon ou d'une autre. Et comme pas comme mrudishie, mais quand même sans sa reconnaissance na appréciation.
Ndio.
Iskosi. Toujours. Na ile ndio humanisme. Kwa kutana hata leo watu wanakosa mavitu vitu mwa kutana tuko nakosoa humanisme mushie. Kitu unakutana geste tu kidogo mtu anafaa comprendre que ah.
Na tushajitia ma umanorme mwa hivi, umanorme wenye buko mondaine. Habuko conforme na Bible wala le nani Sainte Vandani Sainte Écriture. Habiambatani ma vitu wenye tulijikreaka tu. Unaona?
Visha kwa vile watu wa create wanza tufe hivi asi vinakuwa hivi asi wanafaa hivi ah.
Ah, huyu siwezi msaidia. Aba anakiaka hapa banaikala hivi. Na bako bien hata wanawake unamsaidiaka pale anaenda hii makutako yote batenda ifanisha wala takuloga nini wala watu wa mbarabara hapo. Msikuwa nabasaidia wale bro, ile kwa ma excuse yenye iko mondaine.